Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial
Atakuwepo.
Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019, elimu, urembo na ajira.
Nianze tu kwa kusema Askofu Josephat Gwajima nimemthibitisha kwamba ni mtumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, wewe ulioko hapa usitangetange, usitafute kuja kwangu wala kwa yeyote. Hapa uko mahali salama. Mshike mkono jirani yako, mwambie hapa uko mahali salama. Salama.
Yalianzia wapi? Ndio nimekuja kuambia. Katika physics au katika fizikia kuna sheria moja inaitwa Newton's third law of motion. Na hii Newton's third law of motion inasema for every action there is an equal and opposite reaction. Sasa hiyo ni Newton's third law of motion. Equal and opposite reaction for every action. Lakini katika roho, katika ulimwengu wa roho, for every action there is an equal and opposite reaction. Sio equal, lakini an equal. Tumepewa kumponda kichwa shetani kwa jina la Yesu. Hiyo ni action. Lakini kwa kila tendo la kumponda shetani kwa jina la Yesu, lazima kutakuwa na reaction ya kupondwa kisigino. Hiyo reaction ni ndogo zaidi kuliko action, haina nguvu zaidi kuliko ile action. Sasa ukiwa ni mwanafunzi wa Biblia utaona kila Paulo mtume alipofanya matendo makuu kwa jina la Kristo, kulitokea mashambulizi dhidi yake. Muda usingetutosha kuangalia yote au mifano yote, lakini katika Matendo ya Mitume 16 utaona sababu ya Paulo mtume na Sila kutupwa gerezani. Paulo alikuwa amekemea pepo kutoka kwa kijakazi, na wale mabwana zake walipoona kwamba wale pepo wa uaguzi wametoka, waliokuwa wanawapa faida, wakamsingizia mambo ambayo hakuyafanya, wakisema mtu huyu ameleta desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea, na amekuja kuchafua jamii yetu, na kwa kumsingizia kule akatupwa gerezani. Na ndiko kule gerezani walipokuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Alipata yale yote, si kwa sababu alifanya chochote kibaya, lakini ni kwa sababu alitoa pepo na ufalme wa shetani ukatikisika. Unaona? Sasa Jumapili iliyopita tarehe 5 mwezi wa 5, kanisa letu tulikuwa na sherehe za kusherekea kutimiza miaka 30 ya kanisa letu. Na ibada ya kwanza ya kanisa letu ilifanyikia Jamhuri Shule ya Msingi, eneo la Mnazi Mmoja, Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 1989. Na hivyo tulikusanyika kanisani Pale Mwenge. Safari hii kila kanisa nchi nzima wanafanya sherehe mahali kwenye kanisa mahalia au local church, na sisi tukakusanyika pale Mwenge kufanya sherehe hizo. Sasa miongoni mwa wale waliokuja kusherekea pamoja nasi alikuwa mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima. Ukiacha Askofu Mkuu Josephat Gwajima, alikuwepo vile vile Askofu Mkuu Gamanywa wa makanisa ya Wapo. Vile vile alikuwepo mtume na nabii Josephat Mwingira. Vile vile alikuwepo Mama Annie Fernandez kutoka Agape Life Church. Alikuwepo mwakilishi wa Askofu Mkuu Maboya, vile vile alikuwepo. Alikuwepo Bishop David Mwasota. Walikuwepo mitume na manabii wengi wakiongozwa na rais wa Jukwaa la Mitume na Manabii Tanzania Peter Nyaga. Kwa hiyo ulikuwa umoja wa kipekee sana, na tulimwalika mkuu wa mkoa Paul Makonda ndio akawa pamoja nasi katika sherehe hizo. Na mara alipoingia, kwa sababu siku ile kulikuwa na mvua nyingi sana, Askofu Mkuu Gwajima akawa amechelewa kidogo. Alipoingia, mkuu wa mkoa Paul Makonda alitoka kwenye kiti chake akaja kumlaki, wakakumbatiana pamoja. Na clip iliyofuata usiku ule ikawa trending, ilikuwa sasa kwamba ni Gwajima wamekumbatiana na Makonda wakiwa kwa Kakobe, na wapo watu sasa hawakufurahia hilo, ndio ikawa chanzo cha zogo lote mlioliona. Masaa machache baada ya tukio lile, alipoingia mkuu wa mkoa Paul Makonda, aliimbia wimbo ule ulioniimbia hapa, baba baba huyo. Alipoingia Askofu Mkuu Josephat Gwajima, vivyo hivyo, baba baba huyo. Kila mababa hawa walipoingia, wimbo ulikuwa huo. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana, lakini sio tu siku ya kipekee, lakini lile neno alilolitoa Askofu Mkuu Josephat Gwajima kwenye sherehe ile lilikuwa ni neno zito sana, lililokuwa limejaa upako wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ya uzoefu nilioupata kwa neema Mungu, baada ya tukio lile nilikuwa na hesabu saa tu na kujua lazima kutakuwa na reaction, kwa sababu for every action there is an equal and opposite reaction. Kwa hiyo nilitarajia hilo lazima lingetokea, na kama lisingetokea, ina maana shetani angekuwa amekufa.
Lakini kwa sababu hajafa, ndiyo maana lilitokea baada ya saa chache. Sasa sikiliza, wako baadhi ya watu ambao labda tuanze na mashetani. Mashetani hayapendezi kabisa kukiwa na umoja kama hivi. Yanapenda kila mmoja awe anafanya kivyake vyake. Ni rahisi kuwatawala watu wakiwa wamegawanyika. Divide and rule. Ukigawanya watu kila mmoja akawa kivyake vyake, inakuwa rahisi kuwatawala. Na ndio maana mbinu moja kubwa ya kutawala ni kuwagawanya watu kwanza, kila mmoja awe kivyake vyake, kivyake vyake kwa makabila, kivyake vyake kwa hiki, kwa itikadi, kivyake vyake kwa ile au lile. Ni rahisi sana kuwatawala. Shetani anajua kukishakuwa na umoja katika mwili wa Kristo, baraka za Mungu ndipo zinapoamuriwa. Zaburi 133 ina mistari mitatu tu, na Mungu amefanya kwa makusudi kufanya sura nzima iwe na mistari mitatu tu na izungumzie jambo moja tu, umoja. Tazama ilivyo vema, tazama inavyopendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na anasema ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kutoka kichwani kwa Haruni, na ndipo ambapo Mungu ameamuru baraka. Kumbe kama ndugu hawezi kukaa pamoja kwa umoja, kuna viwango fulani vya baraka ambavyo kanisa haliwezi kuvifikia. Sasa mgogoro unaokuja katika mambo ya umoja ni kusubiri wote tufanane. Viungo katika mwili wa Kristo havifanani kabisa. Macho hayafanani na pua, pua haifanani na miguu, miguu haifanani na kichwa. Ndivyo vinaitwa viungo vya mwili. Na hivyo hivyo kanisa. Umoja ni tofauti na kimoja. Pale ambapo kuna umoja, manake kuna vitu tofauti ambavyo vinashirikiana. Vile vilivyo na utofauti vikishirikiana pamoja, ndicho kitu hicho kinaitwa umoja. Umoja wa nchi huru za Afrika, maanake kuna nchi nyingi tofauti za Afrika zenye misimamo tofauti, zenye mambo fulani tofauti, lakini zinashirikiana kwa pamoja. Umoja wa nchi za Ulaya vivyo hivyo. Umoja wa states za Marekani vivyo hivyo. Na hivyo hivyo kanisa la Mungu. Tusikae kusubiri tufanane ili tushirikiane. Wote tunaungamanishwa katika mambo ya msingi, na wote utakuta ukiangalia statement of faith, ukiangalia ule ukiri wa imani yetu, utaona wote tunafanana. Wote tunaamini katika Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tunaamini juu ya Yesu Kristo kwamba alikuja akazaliwa na Bikira Mariamu, akafa kwa ajili yetu na kwa niaba yetu, na kwa damu yake Yesu Kristo alimwagika msalabani, tunapata ondoleo la dhambi. Kuna mengi yote ukiorodhesha, yote tunafanana. Sasa mimi Askofu Mkuu Josephat Gwajima, Nabii Josephat Mwingira, Askofu Mkuu Gamanywa, tume na Nabii Fernandes na Apostle Maboya, sisi wote kwa pamoja miezi michache iliyopita tulisema huu ni wakati wa kutokuziangalia tofauti zetu, na mbele hapa kutalipuka kitu kizito. Mashetani yaliyokasirika baada ya kuona ule umoja wetu Jumapili iliyopita yataona kitu kizito zaidi kinachokuja muda mfupi ujao. Na mshikamano huu shetani wa kuubomoa bado hajazaliwa. Unasikia maneno haya? Sasa wako waliochukia juu ya umoja kwa sababu walijua sasa baraka za Mungu zinakuja kushuka juu ya sio kanisa tu, lakini na taifa. Lakini vile vile wako wengine ambao walichukia kuona kwa nini tumemwalika katika viongozi wote wa serikali tukamwona ni Paul Makonda wa kumleta pale. Hawa watu wenye chuki binafsi na yeye wakaona hii mwelekeo sio no. Lakini wako wengine vile vile ambao walipomuona anakumbatiana na Paul Makonda anakumbatiana na Josephat Gwajima, nyuso zikavurugika, kwa sababu biashara yao ni biashara ya mafarakano. Kwa hiyo wale wanaofarakana wakipatana, biashara inakufa. Kwa hiyo wakachukia kwa sababu biashara yao inaenda kufa. Wakaona walianzishe upya. Na wengine wanatega masikio leo na kuwaza leo tunaanzisha awamu ya pili ya mafarakano. Awamu hiyo haiko. Sikiliza, Biblia inasema wale watu wanaopenda matengano, wale watu wanaopenda mafarakano ni watu wa dunia hii tu wasio na roho. Angalia Biblia yako katika Yuda. Yuda ni kitabu kimoja kabla ya Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho katika Biblia yetu. Yuda ina sura moja tu. Yuda sura ya kwanza mstari wa 19. Biblia hapa inasema hivi: watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Hakuwezi kuwa na mstari ulio wazi hivyo. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Kumbe kama mtu anafurahia mafarakano, anafurahia matengano kati ya fulani na fulani, Biblia inasema huyu mtu ni wa dunia tu asiye na Roho Mtakatifu ndani yake.
asiye na roho wa Mungu ndani yake. Lakini hizi ni habari njema. Askofu Mkuu Josephat Gwajima ana roho wa Mungu ndani yake. Na vile vile mkuu wa mkoa Paul Makonda ni Mkristo na ana roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo hawa hawawezi kufurahia matengano. Ila wako watu wa dunia hii tu wasio na roho wanaofurahia matengano kati yao, ambao hao ndio walioshangilia hivyo na kuona ndio waliochukia hivyo, wakasema hapa tufanye jambo. Wakaleta video walioileta. Sasa sikiliza, video fake zinatengenezwa, na leo sina sababu ya kwenda ndani katika hilo, lakini ukiingia katika YouTube ukiandika tu, zinaitwa deep fake video. Ukiandika deep D E E P fake videos, utaona vitu vingi sana vitakufundisha juu ya teknolojia hii ya kutengeneza video fake ambayo sasa hivi inatikisa ulimwengu. Ukiandika vile vile Obama kicks door, Obama kicks door, utaona mojawapo ya video fake iliyotengenezwa. Obama alikuwa anazungumza na waandishi wa habari wakati anatoka kwenye jukwaa lake. Sasa utamuona anapiga teke mlango ili ufunguke, na hakuwahi kupiga teke mlango. Na utafundishwa zile video fake zinavyotengenezwa leo. Ni siku hizi ni hata watoto tu wa kawaida wa shule ambao wana elimu ndogo tu ya IT wanaweza kutengeneza hizo video fake. Lakini kama nilivyosema, si kusudi langu kwenda ndani hivyo leo katika habari za video fake. Lakini leo kama mtumishi wa Mungu, limetokea lililotokea kuhusiana na video iliyosambazwa. Je, sisi kama kanisa, sisi kama wana wa ufufuo na uzima, tukubali yale yaliyo, tukubali maudhui yale yaliyoko katika video ile iliyosambazwa? Ndio maana nimekuja hapa leo. Kwa hiyo sitazungumza kwa habari ya teknolojia, lakini nitazungumza kwa habari ya Biblia inatuagiza nini, ili tujue ni lipi la kufanya katika mazingira kama haya yaliyotukuta. Sasa nisikilize. Wengi tumesikia habari za watu kanisani wanaoitwa wazee wa kanisa. Kwa kawaida wazee wa kanisa ambao wengi tunawafahamu wanakuwa chini ya mchungaji. Lakini kibiblia kila mchungaji yeye naye ni mzee, anaitwa mzee. Mtume ni mzee wa kanisa, kila nabii ni mzee wa kanisa, kila mwinjilisti ni mzee wa kanisa, kila mchungaji na mwalimu yeye naye ni mzee wa kanisa. Ndiyo maana Petro anajitaja mwenyewe kama mzee mwenzi wa wazee walioko. Fungua Biblia yako sasa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 Kuna kitu hapa ambacho Mungu anatufundisha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa kwanza tunasoma, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao. Mimi niliye mzee, anasema Petro hivyo, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Petro mzee.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.